Acheni lawama.
E bwana, siku za hivi karibuni kumetokea video ikimwonyesha Diamond na Ommy Dimpoz wakiwa ndani ya gari lao huku wakizungumza. Katika video hiyo walionekana wakisema kuwa vijana wengi siku hizi hawataki kujituma, badala yake wanalalamikia serikali na si kutafuta fursa za kujipatia kipato. Sasa video hiyo imeleta taharuki na watu wengi wamemkosoa Diamond kwa kusema alitakiwa kuwajali maskini. Wengine walisema anazungumza maneno hayo kwa sababu yeye amefanikiwa, labda anadhani huku Swahilini watu hawapambani. Hata hivyo, leo Diamond ameamua kuielezea video yake hiyo na kueleza kwa nini aliongea hivyo. Na nukuu alichosema Diamond katika posti yake ya Instagram.
Najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jao, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza ukweli ambao walofanikiwa hawakuambii. Ukweli wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unawaona hapo, kuanzia viongozi wa pinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani yako wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na ndi njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi, yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizia nawe ndoto zako, tafuta nawe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe fwe, kupambana na kutafuta fursa mbalimbali kwanza. Naamini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki, hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu.
Haya ni baadhi ya maneno aliyoandika Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia maelezo haya yanaendelea. Ukiingia katika peji ya Diamond tunaweza kuyasoma kwa urefu zaidi. Hii ni Bongo One TV, hakikisha umegusa neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu zote mpya. Lakini pia usiache kuweka maoni yako chini ya video hii. Je, wewe kama Mtanzania, alichosema Diamond ni sahihi?